Ndio mimi naangalia wenzangu wengine, na mimi sina shida na mtu, mnanijua jameni, mimi sina shida na mtu, mimi sina shida na mtu, mimi nawaangalia tu, lakini nawasikia huko hakuna kazi inafanywa, hakuna, wakiongea juu ya magari ni matusi, hakuna kazi na sasa jameni, mimi nataka niwaambie chama, hata chama hiyo ya rais ilikufa. Mimi niliomba kura ya Wakenya, si ndio? Nikiwa na mambo mawili, kuleta amani na kufanya ile kazi na kutimiza ahadi ambazo nilipatia wananchi, kama hii ya kuhakikisha ya kwamba watu wako na afya bora. Na hiyo kazi haifanywi kwa mdomo, kwa kushout huko. Mlinichagua niingie ofisi nifanye kazi, si ndio? Na Jubilee imekuwa ikifanya kazi. Barabara mnaziona mkitembea hapa Changamwe hii, hizi barabara zimejaa huku, zilikuweko jameni? Ilikuweko? Eh? Hivi karibuni pia tutafungua hii Dongo bypass, Dongo Kundu bypass. Tukifungua hiyo Dongo Kundu bypass, tuko na mradi tunataka kujenga na wenzetu wa Japan na wengine, mradi wa kuset up a special economic zone hapo, ndio wananchi waweze wapate kazi na vijana wetu waweze kupata ajira. Itawezekana bila hiyo barabara jameni? Itawezekana? Sisi tumekuwa kazi kama Jubilee, na kama mnakumbuka, mimi niliuliza kwa heshima tu, nikasema jameni, sina ubaya na ambition za mtu yeyote, kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi kweli. Kutoka MCA mpaka rais, nani anachagua? Si ni nyinyi eh? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli ya? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu ya? Kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni? Ama inaendanga namna gani?